Kando. Mdosi wetu ni nani? Gavana Mjamo ama ni aje? Gavana, uliponipeleka katika hii sekta ya environment, nilijiuliza hii kazi nitafanyaje, kwa sababu sijasomea environment. Lakini nilipofika pale nilikaa na waziri wangu na director na wale wafanyikazi ambao wako katika ile level ya management, nikajifunza. Ndiposa nikasema Nairobi lazima wajue mazingira ndio ita implement ile manifesto ya gavana, a city of order, dignity, hope and opportunities. Na nikasema lazima niwe na jina ambayo itakuwa unique kwa sababu tuko na 47 counties with 47 chief officers for environment. Nikasema mimi ni katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Nairobi ndio kuna katibu mkuu. Makatibu ni wengi lakini katibu mkuu ni mmoja. Na Kenya iko na magavana 47. Na leo nataka kuambia gavana mkuu ni Gavana Sakaja ambaye ndiye ameshikilia. Yeye ndiye ana set pace, wana follow. Unajua hata Kisii County walikuja kubenchmark Nairobi, uone vile tunasafisha. Na sasa hivi gavana anataka kuhakikishia kwamba wafanyikazi wanafanya kazi mzuri. Interview wamefanya for 2 years. Na interview yenu ilikuwa very simple, kufagia na kuokota takataka na kuhakikisha Nairobi ni safi. Lakini pia gavana anakuhakikishia tunapoenda kwa confirm permanent and pensionable, haimaanishi sasa mnaenda kulala. Sasa ndio gavana anataka kuona results. Sasa anataka kuona order. Pale mtaani mnapoishi nyinyi ndio mtaelimisha wananchi wa Nairobi umuhimu wa usafi wa jiji letu. Ama ni aje? Sasa si nyinyi ndio maji wa gavana? Unajua sasa gavana ameandika nyinyi, sasa sisi ni zile tu gavana tudogo tudogo. Gavana mkuu ni moja na wengine ni magavana wadogo. Sasa ukienda pale unasema nimekuja hapa kwa niaba ya gavana Sakaja. Mbona unamwaga takataka kwa mlango wako? 10 meters radius wewe unafaa kufanya nini? Mbona unafanya noise pollution? Unaenda unasema kwa majina naitwa fulani wa fulani, mimi ndiye chini ya gavana ka gavana kadogo, kwa kuhakikisha manifesto ya gavana inakuwa implemented. Ama ni aje? Gavana, naomba kupitia kwa Wizara ya Afya, hawa magavana wako wadogo wadogo wapatiwe vaccine ile ya hepatitis A and B, kwa sababu ile kazi wanafanya wanahitaji wakuwe vaccinated ndio wakuwe na afya, tusiwapoteze ama tusipoteze yeyote yule. Lakini si mko na insurance? Na pia gavana anataka kuhakikishia kwamba sasa hawa ndio tutashirikiana nao tufunge all illegal dumping sites in Nairobi. Tuambie watu kila mmoja alipie takataka vile wanalipia maji, ama ni aje? Hiyo message itafika. Si sasa mko na barua? Na pia gavana, sasa tunakuomba uturuhusu tuanze kufanya ile night clean up ya CBD. At least every Sunday usiku tunakuja tunasafisha jiji la Nairobi, kwa sababu CBD ndio face of Kenya. Unajua gavana wetu hii Nairobi angeachiwa ni kama president wa Rwanda. Wakati nilimuona ako pale Kigali Rwanda, ilikuwa ni marais wawili, rais wa Nairobi na rais wa Kigali Rwanda. Ama ni aje? Si mlimuona mpaka ule president alikuwa anamsimamia? Si ule president wetu? Kwa hayo machache, gavana, naomba uniruhusu niwatambulishe wale chief officers kwa sababu ya muda waweze kusalute. Naomba msimame msalute. Hao ndio wale makatibu tunasaidiana nao kufanya hii kazi ili tuhakikishe kwamba manifesto ya governor inakuwa implemented. Asanteni sana. Nikimalizia, nataka kuhakikishia gavana kwamba hii kazi tutaifanya. Tutaendelea kufanya. Ukisema turuke, tutaruka mpaka ile siku utatuambia sasa imetosha. Na hii safari tuko nyuma yako na tumekushikilia. Sisi ndio pillars wako, tumekushikilia. Na wale ambao wanarusha rusha mawe ati sijui gavana nini, waheshimu serikali ya gatuzi, ama ni aje? Na wale wanarusha rusha Green Army mawe wanaweka mtu anaenda. Unajua kama wewe ni mheshimiwa, usichukue Picha kwa constituency yako mahali ambapo takataka imemwagwa, unaweka kwenye mtandao unasema gavana wa gatuzi afanye kazi. La kwanza unafofanya ni ile kama mheshimiwa, ita wananchi wako waambie kwamba sheria za Nairobi County zinasema hivi na hivi. Inasema takataka ulipie, urejeste na CBO ama PSP ama ulipe serikali ya county iweze kubebea. Lakini kuweka kwenye mitandao hiyo ni kudisrespect serikali kuu ya gatuzi la Nairobi, tukiwa na gavana mkuu Kenya mzima ambaye ndio gavana na set pace for the others. Nikimalizia, nataka kuambia kwamba congratulations, nao mtapokea mabarua, mfanye kazi sawa sawa, mfanye kazi kwa bidii sawa sawa. Na sasa nyinyi ni wafanyikazi wa serikali sawa sawa, nyinyi mnafanya kazi, mdosi wenu ni mmoja. Tuko na mdosi mmoja, ni nani? Mdosi wetu ni nani? Si ndio boss? Si ndiye amefanya tuko hapa? Hatuna mpango ya kando, tuko tu na mmoja. Asanteni sana, naomba nimwalike